Ya muhimu, alafu wewe usikumbukwe. Mkafanya kazi mkachoka, na tayari watu wakaanza kupewa ujira au mshahara kulingana na ile kazi, alafu najikuta wewe hujapokea, kumbe umesahaulika. Kuna watu wamesahaulika, wako Muhimbili, wakati nguvu na neema ya uponyaji inashuka. Wengine bado wanakufa na magonjwa, hawajaguswa na Jehova, wameachwa na kusahaulika. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wengine wamesahaulika kwenye ukoo ama kwenye familia. Bwana ameshusha baraka kwa kaka zake, kwa wadogo zake, kwa wajomba, lakini kuna wengine wakasahaulika. Hakuna kitu kibaya kama kusahaulika, lakini Biblia inatupa matumaini sisi ambao tumempokea Jehova kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anaanza vizuri mwandishi wa kitabu hiki kwamba je, mwanamke anaweza akamsahau mtoto wake aliyemzaa mwenyewe anayenyonya? Akasema ndio, kuna wakati fulani anaweza akamsahau. Unaweza ukasahau mtoto wako, inawezekana sio wewe ulioko hapa, lakini kuna watu wanasahau watoto. Wengine wamepewa kesi wanawake, leo wamejifungua mtoto mzima, lakini kesho anakuta mtoto analilia majalalani, ametupwa huko. Kwa nini? Amesahaulikwa na kutupwa na mama yake mzazi. Hii inaonyesha mwanadamu anaweza kamsahau mtoto wake kwa sababu ni mwanadamu. Kuna wengine nachoongea unaweza usielewe, lakini kuna kesi ziko mahakamani, watoto walishatupwa
Na wazazi wao, wazazi walishaacha watoto wao, wazazi wamewakataa watoto wao kwamba sio mwanangu, kwa sababu ya tabia za watoto wao. Lakini Biblia inasema mwanadamu anaweza kasahau, lakini Mungu hawezi.